Goroka.
Yeah.
Siku ile tunatambulisha ile ngoma ya Breezy, tulimzungumzia kidogo Breezy na tulikuwa tunasema kwamba yawezekana mapito aliyopitia Breezy katika mwaka huu hapa 2023, ningekuwa mimi au ungekuwa wewe usingeweza.
Yeah. Kwamba usingeweza. Usingeweza. Yaani mzee umeamka ukaibuka afu ukatokea huyu hapa.
Yeah. Sasa alafu sasa
Umetisha.
Nashukuru.
amekuja na story ambazo ni zaidi ya mafikirio yale ambayo sisi tulikuwa tunayahisi. Yaani mizigo yake tulishindwa kuibeba kabla hata hatujajua story yake.
Oya, noma sana.
Alafu sasa hivi sasa mzigo ni kwamba katuongezea. Tuko na ni Faisal, eh? Nani jina?
Bana, naenda kama Bwana Faisal Ahmadi Chiwapanga. Yeah.
Oyo.
Faisal Ahmadi Chiwapanga.
Chiwapanga.
Yeah.
Hebu kaa kama huu upande huo huko ili tuwe tunakuona vizuri kwenye
Yeah.
Hapa.
TV. Yeah.
Yeah.
Faisal Ahmad
Ahmadi Chiwapanga.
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 Yeah.
Yeah.
Sasa kitu ambacho kinanishangaza mzee, imekuwa rahisi kwa kiasi gani mzee kuweza kumaster yale maneno yanavyotamkwa Kiarabu?
Asa bahati mbaya au nzuri ni kwamba mimi niliwahi au nimeishi na Waislamu wengi sana nyumbani kwetu. Yes. Kwa sababu mfano mimi na kaka zangu wakina Hamisi, wakina Juma, umeona. Kwa hiyo haikuwa ngumu.
Yeah.
Yani haikuwa ngumu sana hivyo. Na pia nilikuwa ninawaza nafanya kwa ajili ya nini. Afu pia na mimi mwenyewe nikaweka nia moyoni kwamba nikasema, Mwenyezi Mungu naomba unisaidie hiki ninachokifanya kama ni kibaya na kikupendeze basi ni hukumu, ila kama niko sahihi niache nifanye ninachokifanya.
Yeah. Ilikuwa ni pendekezo lako, sorry Marion, pendekezo lako binafsi ama matatizo ya kifamilia ama upande wa mwanamke alisema ili uendelee kuwa na mke wetu na mtoto
Yeah, okay.
Yeah.
wetu inabidi ubadilishe dini na uwe Muislamu.
Niliwahi kujua, niliwahi kujua before, yani tangu tuko chuo nilishawahi kujua tu kwa sababu nishawahi kufanya communication na kakaangu mmoja mkubwa yuko Morogoro zamani, yani kipindi Mama Lindo mjamzito.
Oh, yeah.
Yani nishawahi communicate naye nikamwambia kuna 1 2 3 4 5 6 7, ila kuna hiki mimi nakifikiria, unakionaje? Akasema kama mna amani it's okay kabisa. Yani kama mna amani fanyeni. Kwa hiyo haikuwa ngumu, yani haikuwa ngumu. Yani mimi kwangu, yani sijui alafu hakijawahi kuwa kitu cha ajabu mimi kwangu.
Ulikuwa umeshajiandaa. Yeah.
Alafu pia niwaambie au wanasema inspiration. Mimi hapa yani tangu tuseme nimeanza kuita jina la Allah, nimeanza kusema Allah. Mimi hapa nisikudanganye bro, mimi nashika hela. Sikutani kweli. Yani tangu nimeanza kuwa na hiyo imani, yani hiyo imani, yani nimeanza kuabudu na kuswali. Naelewa sijui. Yani nimekuwa najibiwa kwa wakati sana. Mimi nitakupa mfano. Mimi mamangu ni alipata stroke kabisa. Yani stroke kabisa, yani ile ambayo unasema hapa tumemaliza. Sawa, lakini
Mwaka huu hiyo.
mwezi uliopita. Yani huo ni mwezi uliopita. Lakini nilikuwa nasali saa 8 usiku kwa imani sana. Na nilikuwa natafuta hela huku nikiamini. Yani nilikuwa nikiamka asubuhi nilikuwa nasema bismillah. Ya Mwenyezi Mungu naomba unisaidie nipate riziki tu nimsaidie mama yangu.
Yeah.
Na nilikuwa nikitoka napata riziki kwa sababu nakumbuka mimi nilikuwa Benjamin, nilikuwa kila ukienda ukirudi kuna 100,000, 150,000 na katika. Sina kaka, sina dada, sina mdogo, yani sina yoyote wa kumpigia simu kumwambia kwamba mama kalazwa. Yani hakuna. Yani mimi nilikuwa narudi tu nyumbani unakaa unalia, lakini unasema no, natakiwa niamke nikatafute hela. Natoka. Simwambii mtu yoyote. Yani watu nimeanza kuwaambia mama kapata nafuu. Lakini yani mimi mwenyewe nilikuwa natoka mwenyewe, mimi na binamu yangu mmoja ambaye ndo niko naye, yani niko naye hapa Dodoma, ndo kama mdogo wangu, binamu yangu, mtoto wa mjomba wangu.
Yeah.
Ndo tulikuwa tunatoka hapa tunawasha usafiri Benjamin, tunafanya vinavyohitajika, tunarudi tunatafuta hela hivyo. Kwa hiyo nafikiri pia ile pia ilikuwa ni nguvu ya Allah.
Yeah.
Yes. Yani kwa sababu hata ile namna ambayo niliwaambia, nakumbuka General niliwaambia mimi naombeni mamangu aende Benjamin. Watu wasema hivi kweli utaziweza gharama, kwa sababu tumeona tu hapa hizi siku mbili ambazo huyu mzazi wako yuko hapa Nikamwambia mimi na uhakika wa 100% Allah hawezi kuniacha.
Mm.
Naombeni aende Benjamin.
Yeah.
Kapewa transfer. Kampeleka mama Benjamin. Nimepambana naye wiki 3 nafikiri kama sio 4.
Yeah.
Mpaka sasa kuna muda nikawa nazoea namna ambavyo vitu vilivyokuwa vinatokea. Yani nilikuwa nikienda kwenye, kwa sababu sio rahisi. Mimi nitakiwa niombe michango, unajua kila siku kupata 300,000, 200,000 sio rahisi. Yani sio rahisi. 300,000 ni mshahara wa mtu kaajiriwa, 200,000 mshahara wa mtu.
Mm.
Can you imagine nilikuwa naipata kila siku. Kila siku, na nilikuwa nafika nalipa kila kitu hospitali.
Mm.
Tokea pale nikasema niko upande sahihi. Yaani niko upande sahihi kabisa.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Na hali ya mama sasa hivi ikoje?
Mama nashukuru Mungu anaendelea vizuri, lakini fahamu tu, yani kidogo saa hizi ndo zinarudi, lakini anatembea, yani kama zamani vitu vyake anafanya.
Yeah, yuko wapi?
Fahamu. Yuko Morogoro, yuko nyumbani kidogo, kaenda kupumzika.
Yuko Morogoro.
Yes.
Ila ni kwamba akikaa sawa atarejea.
Yeah. Kwa sababu tuko huku lazima aje.
So
Yaani mimi kama niliweza kutoka Dar kuachana na mambo ya muziki nikaja Dodoma nikarudi kuishi kwa sababu ya mama. Maana yake yeye either yeye aje huko au mimi nimfuate kule.
yeah.
Lakini mimi na uhakika wa 100% kuna vitu vyangu namalizia, yeye atatoka kule kuja huku.
Wewe ndio mtoto wa pekee kwenu?
Kwa mama yangu.
Mm.
Kwa mama yangu mimi ndo mtoto wa kwanza na wa mwisho. Tulizaliwa mapacha, lakini bahati mbaya mwenzangu sijawahi hata kumuona wala sijawahi kuona hata picha, hakuwahi kuwa riziki. Lakini kwa mzee wangu I'm not sure. Kwa sababu yeah, yani siwezi sema straight, lakini yani I'm not sure.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Umesema kuhusiana na mama kwamba fahamu bado hazijarejea. So ni kwamba
Yani sometimes waweza kaongea naye akakwambia yani niko hapa Dodoma, yani saa hizi naona baridi, kumbe uko Morogoro.
okay. Yeah, pole sana ise.
Nashukuru.
Hebu tuvute pumzi kwanza kidogo, au sio?
Yeah.
Yaani hata hii takiwa tulipe bwana. Hii takiwa tuilipie. Yaani ila kabla tujaenda kwenye makubaliano bwana meneja ya kulipa, wakati tunavuta pumzi kidogo tuisikilize.
Haya, naitwa Amina Mohamed au Mama Liam, mke wa Breeze.
Au Mama Liam, mke wa Breeze. Hongereni bwana kwa wimbo wenu mkali ambao mmetoa, na ama cha Breeze ni chako pia, si ndio maana yake?
Ndiyo, asante.
Umeshiriki vipi kwenye hii kazi?
Kwenye hiyo kazi nampa support mume wangu,
Na unafurahia kile ambacho anakifanya?
of course nafurahia sana.
Ikitokea kwamba una maneno ya kumwambia ambao hujawahi kumwambia, ni maneno gani ungemwambia?
Nachomwambia apambane, aendelee kupambana, haijalishi nini kitatokea, ila apambane. Na asali sana, muombe Mungu kila kitu kitakaa sawa, maana kuna muda kama mnamuonaga anakuwaga amepoa hivi, changamoto mbili tatu zisimkwamishe katika mambo yake. Kwa hiyo aendelee kupambana.
Yeah. Na ishatokea siku la ukamwona anataka kukata tamaa kabisa, yani kwamba hataki kuendelea na muziki, ilikuwaje?
Inatokea maisha inatokea. Kama kuna kipindi hapa cha kati alikuwa tu kimya, ni mambo ya kimaisha ya kifamilia zaidi, siwezi kuyaongelea.
Yeah. Na ikitokea yuko katika hiyo hali, ni neno gani ambalo wewe unamwambia alafu then anapata energy ya kutosha kuendelea na kazi?
Nampa moyo, namwambia apambane kwamba ni kitu anachokipenda.
Yeah.
Kwa hiyo lazima yani akipambanie, asikiache.
Unampenda Breezy ama unaupenda mziki wake?
Nampenda Breeze kama Breeze, nampenda, napenda na mziki wake na kufanya
Kwa unapenda Breezy na kila kitu alichokuwa nacho.
kila kitu kinachomuhusu.
Yeah. Ulijisikiaje mara ya kwanza nakwambia kwamba amebadilisha dini kwa ajili yako?
Nilijisikia furaha sana kwa sababu ni watu ambao tunapendana.
Yeah.
Nilijua ndio anaweza akabadilisha, kwa sababu yani ana msimamo yake mwenyewe, akisema kitu anafanya, anafanya kweli
Yeah.
kweli. Kikatokea, alinishtukiza, lakini nilifurahi. Nilitegemea kwa sababu najua ni mtu ambaye anasimamia misimamo yake
Yeah. Yawezekana hiyo ndo zawadi kubwa zaidi ambayo alishia kukupatia kwenye maisha na wewe ukafurahi kutoka chini ya uvungu wa moyo wako.
kabisa. Na zawadi mbili alizonipatia,
Ya kwanza,
kanipatia mtoto,
ya pili.
Kabadilisha dini kwa ajili yangu.
Yeah. Kulikuwa kuna mvutano labda nani abadilishe dini ya mwenzake ama ni yeye mwenyewe tu aliamua?
Kulikuwa hamna mvutano wowote, ni yeye tu aliamua.
Yeah. Kwa sasa hivi anaitwa nani?
Anaitwa Faisal.
Faisal. Jina hilo ulimtafutia mwenyewe ama ilikuwaje?
Ni mimi ndo nilipenda.
Nguvu ya mwanamke. Vipi mwelekeo wake wa huko sasa kwenye swala zake, anahudhuria labda msikitini, yani mabadiliko ya upande huo ambao mpya kwake ukoje?
Naona kayapokea vizuri sana kwa sababu ni kitu ambacho mwenyewe alikitarajia kukifanya.
Yeah.
Anaswali,
Yeah.
kwenye shughuli zake lazima aswali. Ni kitu ambacho amekipokea kutoka moyoni.
Okay. Sawa bwana. Huu wimbo wake mpya umeukariri?
Ndio.
Tunaomba hata mistari michache tu, yani kwa ajili yetu sisi mashabiki.
Haya. Siwezi kuimba.
Hivyo hivyo, kwa sababu unakaa kwenye ua la kunukia.
Sauti yangu ni mbaya.
Unakaa kwenye ua linanukia na wewe utanukia hivyo hivyo.
Haya, okay. Na kwenye moyo wangu nimeongeza kufuri. Sija kusefu ID name, bali love of my life. Hapo
Hapo sawa. Umetisha. Bwana, la mwisho, na najua mamake anapitia changamoto kidogo ya kiafya ambao ni mkwe wako.
ni kweli.
Labda maombi machache kwa ajili yake mkwe wako unaweza ukasemaje?
Kwanza tunampenda sana, tunamwombea arudi katika hali yake kama ya zamani. Tunamhitaji Mungu aendelee kumpigania apone.
Yeah.
Ni hivyo tu.
Bwana, poleni sana na mimi nawatakia kila la heri. Upo Dodoma upo Dar?
Nipo Dodoma.
Upo Dodoma. Bwana, swali la mwisho kwanza la kizushi. Kuna tetesi kwamba changamoto za kifamilia kidogo zilitokea pale, nusu kidogo umkose Breezy.
Ni kweli.
Nasikia ulipambana sana ukasema jamani mtaniua ila huyu mtu simuache.
Ni kweli.
Kwa mimi naombea hiyo iendelee milele na milele bwana.
Amina, inshallah.
Haina noma Kido, ubarikiwe sana bwana.
Nashukuru. Kazi njema.
Asante. Hi, it's 98.4 Dodoma FM Radio, tupo na Breezy Kinyongoroka. Huyu ambaye umetoka kumsikiliza ni mke wake Breezy, na Breezy leo amethibitisha live kwamba yupo naye kwenye ndoa Bwana Faisal.
Yeah, ni kweli.
Yeah. Umejisikiaje maneno haya ambayo anakuambia mke wako, lakini pia akiwa na upenzi pia wa dhati kwa mkwe wako?
Namshukuru sana. Yaani sijui nisemaje, namshukuru sana sana sana, sio kidogo. Alafu pia kuna kitu nilikuwa nataka ni yani kwenye haya yote haya kuna mtu atakiwa nimshukuru sana. Kuna mtu anaitwa Abdul Haji WYSE. WYSE namshukuru sana sana, yani sio kidogo, sana sana sana, kwa sababu Abdul nakumbuka kipindi ndo nipo Dar sasa, ndo tunatakiwa tuhakikishe sasa tunalifanikisha jambo letu la heri. Mtu pekee, yani mtu pekee ambaye kwa muda ule alikuwa karibu na mimi alikuwa ni Abduli. Kwa sababu nakumbuka hata Abduli kanzu ambayo mimi nimeolea alinunua Abduli. Nakumbuka mchango pia 70% WYSE alitoa mchango. Lakini bahati mbaya tu siku ambayo mimi naenda kuoa, WYSE alipata emergency pale kituo cha polisi cha town kule kule Dar. Kwa hiyo hakuweza kufika siku ile. Na alinitumia kabisa na video clip akiwa yuko polisi kwamba Breezy, nimejitahidi sana ila nimeshindwa, lakini all the best bro. Yani fanya kila kitu. Na mwingine pia Barnaba alifanya sana naye kwa nafasi yake. Sana, yani sana. Siku ambayo alikuwa anafanya tukio naye alisafiri. Ben Paul alifanya kwa nafasi yake. Sana, yani sana sana, kubwa sana. Tulifanya, tulimaliza, alafu sisi tuka take two easy. Huwezi amini, tulichukua zetu Uber, tuka request, tukarudi zetu Tegeta. Hamna ubwabwa, hamna nini. Kaa tu imeisha hii. Life is goes on, tuko hapa.
Kwa nini ukuposti picha hata moja?
Kwa sababu hata pia sikutaka mtu wa kamera.
Okay.
Kwa sababu yani sikuona kama ni issue ambayo ninahitaji mambo ya kamera. Umeona? Ingawaje unajua watu wa Dar es Salaam tena Wandengereko wa Salamu. Mimi mke wangu kwao ni Wandengereko, kwao yani yeye hapa hivi ninavyoongea na wewe, yeye kwao anafanyiwa sherehe. Yani mimi hapa si feel, wao wanasema kama wewe hutaki sisi tutamfanyia sherehe ili tumpe vitu. Umeona? Lakini mimi naambia hapana. Mimi mama yangu mwenyewe yani kabla hajapata tatizo la kiafya, huu mwezi wa 11 alikuwa anasema mimi nafanya sherehe. Mimi nikamwambia mimi kuna vitu nahitaji nivifanye, nikivitimiza mimi nitafanya anniversary ya kwangu mimi mwenyewe binafsi.
Okay.
Yeah.
Sio kwa ubaya wala sitamani litokee wala siliombei, na kama Kido ananisikiliza pia ni kwamba asinikoti vibaya.
Yeah. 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 Yeah.
Ikitokea hampo kwenye mahusiano we na Kido, utarudi kwenye dini yako ambayo ulikuwa nayo?
Hapana. Yaani hilo yani nilijitahidi mwenyewe. Sio Kido wala sio nani. Nilijitahidi mwenyewe. Yaani nilisema siwezi kumtania Mungu wangu. Alafu na nikamwahidi Mungu wangu kwamba nitafanya kila kitu, yani kila kitu kama nilivyokuomba. Na nashukuru Mungu, nikimuomba Mwenyezi Mungu pesa ananipa, nikimuomba afya ananipa, nikimuomba nguvu ya kuamka asubuhi na kwenda kutafuta, ambao tunasema maombi yangu yamekuwa ni yananyooka. Yani yanafika, yani sijui nisemaje ili nieleweke. Yani yanafika kwa kifupi. Kwa hiyo nikiongea naye na imani ananisikia, na haswa waga naamka saa 8 usiku nazungumza naye. Na swali vizuri kabisa. Kwa hiyo katika hiyo moment nikiwaga na swali, waga namuahidi pia Allah. Kwa hiyo waga nasema kama naweza kumwahidi vile, manake siwezi kufanya utani na Mungu wangu.
Sure.
Ikitokea mimi na mzazi mwenzangu, kitu ambacho najua sio rahisi, ila ikitokea tumekuwa hatuko pamoja, mimi nitaendelea na maisha yangu mengine, lakini kitu ambacho sidhani kama kinaweza kikatokea, yani sio rahisi. Yeah.
Marion.
Sawa, ya umeongea sana mzee da. Yaani kama sipo hapo nipo, yani
Kwa mpaka ukakikumbuka kibarua chako.
yani wewe acha tu. Nilikuwa nataka na swali moja.
Naam.
Kumuuguza mtu wa stroke ni changamoto.
Sana.
Lakini before stroke, before nini, kabla ya haya mambo yote ndio ulikuwa umeshabadilisha dini.
Yeah.
Au si ndio?
Yani mama anatokea ni, yani mama anapata stroke, mimi nisharudi kwa sababu ni mwezi uliopita nisharudi, nishaoa, life goes on.
Ah, okay.
Kila Jumapili naenda kwake, naenda kumtembelea, nikitoka kwake naenda kwenye shughuli zangu zingine, hivyo.
The first time unamwambia mama kwamba mimi nataka kuwa Faisal, nataka kubadilisha dini, hakutokea changamoto yoyote?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu sisi tunajua kikawaida, tukiwa kwenye mahusiano, mimi ndo wa kike huwa natakiwa nibadilishe dini nimfuate mwanaume, na ikatokea mwanaume akataka kubadilisha dini kwa sababu tu ya mahusiano, kwa sababu obvious utajua si kwa sababu ya mahusiano, hata kama ulikuwa na sababu zako zingine, lakini mahusiano yalichangia asilimia kubwa ya kwamba kubadilisha dini.
Yeah. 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 Yes. Kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kiko mbele. Yeah. Yeah.
Kitu gani kilitokea? Mama alisemaje? Ulitumia muda gani kumconvince mama mpaka kuweza kubadilisha dini?
Kwa watu ambao wapo Malue pale Nkungu daraja la pili I think. Mamangu mimi ni balozi ule mtaa. Kwa wanaomjua mama hajawahi kuwa na jambo ambalo liko serious.
Ah,
Yani yeye mama ni kwamba uko sawa eh? Ah, sawa kama uko sawa. Basi.
basi.
Yani si sawa, sawa basi hamna shida, ila waambie wajomba zako.
No.
Mwambie na bibi yako. Basi sawa. Kwa sababu wewe mwenyewe ndo wewe mmoja ndo wewe. Kama uko sawa, uko sawa. Mimi nakuamini basi. It's okay, it's okay. Mzee wangu nakumbuka nilimpigia simu niko Morogoro. Nipigia simu mzee ananiambia mimi nimekubariki. Yaani mimi nimekubariki kwa sababu hauui, haufanyi kitu chochote kibaya. Mimi niko upande wako.
Okay.
Bas life is goes on. Mzee wangu anafurahia, mimi nafurahia hivyo.
Sawa, kuna kipindi Ngela, sorry.
Yeah.
Kuna kipindi ilitokea ukataka kujua na nini ushatuelezea. Lakini nataka kujua sasa hivi kutokana na changamoto pia bado zipo.
Yeah.
Binadamu tunaishi, tunakuwa tuna changamoto and so on.
Yeah.
Bado changamoto zipo.
Yes, of course.
Ikitokea tena sasa hivi unatumia njia gani kuweza kuovercome ile depression? Kwa sababu kilichokusababisha vile ilikuwa ni depression, uongei na watu na nini na nini.
Yeah.
Sasa hivi unatumia njia gani ku overcome hizi depression, au labda ulianza kuongea labda kutafuta wana saikolojia au kitu kama hicho?
Hapana. Mi tangu nimeanza tu kuswali, yani nimekuwa tu niko sawa. Yani moyo wangu uzito umepungua. Yani sijui niko, yani nimekuwa tu niko sawa, afu nimekuwa na focus, nafanya vitu vyangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu saizi najua kuchagua, yani nifanye hiki, hiki niache, nifanye hiki, yani hivyo, yani tu nimekuwa niko sawa. Kitu ambacho siachi pekee, yani siachi ni kuswali tu. Basi hicho tu.
Sawa, nilichogundua tu kwamba tunaongea na BREZY mpya kabisa. Mpya yani Faisal, oh sorry. Tunaongea na bwana Faisal mpya kabisa. The way you talking, the way unavyoongea mzee. Ngela, kama hujajifunza jambo basi.
Yeah. Najua baadhi ya raia wanatusikiliza wamejifunza mengi.
Basi.
Shout out kwa DJ Dami anatusikiliza hapa sasa hivi, au sio? Na hii hapa inaitwa Micharazo Time. Sasa haya, asante mwanangu kwa yote ambayo tumezungumza.
Kweli yeah.
Yeah.
Naomba tutoke huko sasa tuingie katika upande wa music. Bila shaka mtaniruhusu, si ndio? Kwa sababu hayo mengine, yeah.
Oh yeah. Ya moto.
Haya.
Hayawezi kuisha kwa sababu ni maisha.
Ni maisha.
Yeah.
Meneja anataka invoice yake.
Yeah, tunarudi dakika chache hapa. Hii hapa ni Micharazo Time ya 98.4 Dodoma FM.